Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story inayotamba na kusisimua ni story inayomhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia wa Ghana. Ifahamike mchezaji huyo tunamuona kila kukicha haishiwi skendo. Basi unavyoambiwa kwa sasa yamemkuta mambo makubwa sana akiwa uwanjani. Unavyoambiwa cha kwanza tulishuhudia jana katika mchezo uliofanyika pale uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo Simba walikuwa ni wageni dhidi ya JKT Tanzania na waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Basi tulimshuhudia mchezaji Bernard Morrison aliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huo katika kipindi cha pili katika dakika 77 akimtoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama na kuingia Bernard Morrison. Lakini moja kati ya tukio ambalo lilisisimua watu wengi ni rafu mbaya ambayo mchezaji huyo alichezewa na mchezaji wa JKT Tanzania. Huenda angeweza hata akavunjika mkono kwa sababu Morrison alijikwaa na mpira bahati mbaya akadondoka chini, lakini mchezaji wa JKT Tanzania alikuja na kumkanyaga makusudi, yani alimkanyaga makusudi. Ni rafu mbaya sana ile. Tumeona wadau wengi wa soka nchini wameweza kuikemea rafu hiyo na kusema ni moja kati ya kitendo ambacho si cha kiungwana, kwa sababu mpira ni maisha ya mtu. Vile vile mpira ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wawe marafiki, sio kuwa maadui. Sasa unavyoambiwa kwa upande wa Simba kupitia kocha wao anaofahamika kwa jina la Steven Vandenberg, baada ya mchezo kumalizika aliweza kuongea kwa ukali na kutoa maneno makali hususan kwa timu pinzani zinapokutana na Simba. Unavyoambiwa kwa upande wa Simba, kocha wao mkuu Steven Vandenberg ameweza kusema kwamba Morrison anachezewa rafu makusudi na huenda wachezaji wanaomchezea Morrison rafu basi wanalipwa ili kuweza kumchezea rafu mchezaji huyo, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda kutokana na rafu anazochezewa mchezaji huyo, basi labda kuna watu wanalipwa ili waje kumchezea rafu mchezaji huyo. Na kocha huyo ameweza kukemea na kulaani kitendo hiko kwa sababu mpira unafanya watu kuwa marafiki, mpira sio vita. Ameweza kusema maneno hayo, ameweza kusema mpira sio uadui bali ni kuwaleta watu karibu. Kwa hiyo tunaona sakata hili limechukua ukurasa mpya. Tumeshuhudia hadi wachambuzi wa soka nchini kama wakina Maulidi Kitenge, wachambuzi wengi sana wameweza kuongelea sakata hili na kusema kwamba si kitendo cha kiungwana kabisa kumuona mchezaji anachezewa rafu ya makusudi. Ukiangalia ni mchezaji professional player, ndio maana hata wakina Ronaldo, wakina Messi wanalindwa kutokana na uprofessional wao. Kwa hiyo sio vizuri kuwachezea rafu wachezaji wakubwa kama hao, kwa sababu ukiangalia rafu yenyewe kuna rafu za kawaida zinajulikana, sio ile ya kukusudia, kwa sababu huu mpira ndio unaowaleta watu kuwa karibu. Kama ulikuwa na sambamba na siku ya jana ulishuhudia hiyo rafu ambayo Morrison anaweza kuchezewa na mchezaji wa JKT Tanzania. Tuambie kwa upande wako unashauri vipi kutokana na mchezaji huyu Morrison kuchezewa rafu? Ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka mchezaji huyu kuchezewa rafu za makusudi kama hivyo? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni subscribe channel yetu, usiache kucomment, kulike na kushare video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye.